Ye, ye, ye. Watu wetu ni aje sports fans? Ni Amo na Viki tena FC 254 back again. First things first, wale watu wenye hawaja subscribe, mna view lakini hamja subscribe. Rahisi sana, finya tu hapo chini subscribe, like, share, tuone itakuwaje.
Hiyo story ya Mo, hii game week, unajua game week 1 sasa imepita. Sasa imeisha.
Unasema, hebu sema tena.
Game week 1 imepita.
Mbona sikusikii?
Mbona unisikii?
Unajua ni ngumu kusikia mtu akiwa juu ya table. Hey, hapa top of the table, audio ni mbaya.
Lakini unajua mtu ako juu, the only way ni chini.
Eh.
Yaani the only way tu ni chini.
Ah, nimekusikia sana, semaje? Audio ilikuwa mbaya hiyo area.
Sasa iko poa.
Imebidi niiname. Juu niko juu sana.
Tutakutana tu hivi. Tutakutana tu hivi.
Ah, so anyway, hiyo ni story ya game week 1. Kila mtu anajua nani ako top of the table, si ati tunafanya tu guesswork saizi. So
Sasa ndio nilikuwa nataka tuongelelee. Tupige hiyo preview, tuone vile game imekuwa.
Tuone venye imekuwa.
Kwanza discuss vile Arsenal imejipata hapo. Juu ni unlikely sana.
Haya, wacha tu tuanze na top, tuanze game by game. Tulianza na Fulham Arsenal ndio ilikuwa ali kick off saa 2.
Aha.
So kawaida tunataka kuanza na maoni ya hater. So ulionaje hiyo game?
Hiyo game kusema kweli niliwatch na Fulham. Hapana, hiyo sio timu ya EPL.
Kwa nini?
Hiyo ni ya League One huko.
Si imepromotiwa itakuwaje si?
Hiyo football naona tu hiyo club haina ideas. Haina ideas kabisa.
So ajabu kusema win ya Arsenal ilikuwa juu timu iko chini.
Ni win but si unajua amu mkianzanga EPL kukaa number 1 kabla game. By the time game ilikuwa niishe mnakuanga number 12.
Lakini sasa ni mambo ni different.
Sasa mambo na different. Lakini ni juu ni Fulham.
Mambo ni
Fulham walicheza matope hiyo game.
Cheza matope aje? Walikuwa sawa.
Hiyo timu iko chini, iko chini. Hiyo timu iko chini.
We, msikubali hiyo maoni by the way, vindu vichenjanga. Sasa hii team ina perform. Mambo ilikuwa tu fresh. Unajua watu wengi wanaongelea ati Fulham ilikuwa weak, lakini watu wasemi venye ni ilifanywa ikae vibaya na opposition yenye walicheza nayo. Team ilikuwa inacheza ball vizuri. So wiki hakuna venye unaweza sema Fulham ilikuwa chini.
Hii game ilikuwa boring. Hata wewe kama fan wa Arsenal uliona tu.
Ah, ilikuwa imechangamka.
Hii timu iko chini. Inakaa friendly. Yaani game iko but inakaa friendly.
So unasema ilikuwa ni bahati ama ni opposition ilikuwa ijiwezi?
Si bahati. Weak, very weak. Hatufai count hiyo game, tuseme tu hivyo.
We, kuna reason by the league inakuanga the best in the world. Hakunaga game rahisi, game zote ni ngumu.
But hii ilikuwa rahisi, hii ilikuwa rahisi.
Kama tungekuwa tumechapwa na uliona like venye hatujafika kwa Liverpool, but si uliona hiyo timu imetoka chini but ilisumbua.
Hiyo tunaijua.
Sasa ndio hiyo, hakunaga game rahisi, ni uwakalia hawa jamaa ndo wakaenikana ni wanyonge, but si kumaanisha ni wanyonge. Ni kupelekwa wanapelekwa.
Haya. Acha tuone na bwana mtabaki how many game weeks.
Fulham ikishika Man U.
Ai, tutafika hapo.
Utastuka sana.
Tutaona.
Ah, lakini anyway, hiyo ndio ilikuwa ni kick off venye tumesema Arsenal top of the table.
Bao tatu clean sheet.
3-0. Scorers Gabriel, Auba na Lacazette. Haya, kutoka hapo tukaenda game ya 5. Sema kweli hii game ilikuwa ka surprise. Juu mimi nilikuwa chukulia Southampton watakuwa fiti.
Pia mimi.
Pale sawana defense. So ilikuwa inakaa sure win.
Alikuwa na meshes nyingi.
Hiyo ndio kitu tunasema kuhusu Premier League by the way. Hakunaga sure game, as in hizi vitu zo subscribe, zo subscribe mtu juu. Angalia hiyo result. So 1-0.
1-0. Na afu niliona tu hiyo game pia. But Palace pia hiyo tuseme tu hiyo 1-0 waliiba. Hawakudeserve.
Unaweza sema ni wapi walifail Southampton juu
Attack. Juu mimi nilikuwa naona wana attack ni ile mtu anabaki na kipa but labda kipa anashika ama anatupa nje.
huo keeper alicome through hizo saves? Hey.
Guaita. Hapo hiyo ndio nasema tu iliangusha Soton. Otherwise wako poa.
I think hiyo ndio the biggest surprise hii weekend. Ama ni game gani?
Ni hiyo, ni hiyo.
Hiyo kitu imekuwa surprise sana.
Ni hiyo. Juu pia mimi nilikuwa najua ni sure bet kwa Soton.
So maze. Hiyo game ilikuwa surprising. So kutoka hapo tukaingia 7:30, defending champions Liverpool wakacheza na Leeds. Hii ni game some of us, by some of us namaanisha mimi, tulikuwa tumesema Leeds iko na chance ya kuwin. Na hatukuwa wrong sana juu walicheza.
Hatukuwa wrong sana.
Walisurprise mtu. Hiyo game as in walistua juu wanacheza game funny, as in nikawa wanacheza depending na position. Wao walikuwa wanacheza man marking. Kila time kila msee ako na mtu mwingine.
Wanacheza man marking.
Hakuna mtu ako na time. Alafu Mane alikuwa chini.
Mane alikuwa chini hiyo game.
Ai, Mane alikuwa chini na Salah naye alikuwa sharp mbaya.
Mbona tuongelee pena za Salah vile tunaongeleanga za Bruno?
Hiyo kitu by the way mmejaribu kuileta sana hapo watu wa Man U. Unajua wenye mna watch pia mnafikiria the same thing ati.
Atujiongelea penalty za Salah, but Bruno akifunga pena hata moja, hiyo wiki yote hatuishi.
Tulisema ni juu ya Bruno alicheza pena karibu 17.
Aha.
Hizi ni za Salah za kwanza tu. Akipiga zingine 17 tutaongea.
Game week 1 amo uko na pena mbili, tena ni hat-trick.
But bado zilikuwa legit.
Bruno pia tunasemanga hivyo but hamtakangi kusikia, zinakuanga legit.
Southampton. Za Bruno ni za kuforce. Eh?
Hata si anakuanga ameangushwa, yeye ni kuchukua tu pena.
Sika Southampton aliforce.
Mnafaa kuwa mnabishania kina nani, kina Rashford, kina Martial, hao ndio wanaanguka anguka.
But anyway, wacha juu ni game moja, si ati kaza Bruno za daily, wacha tumpe pass, but akiendelea hivyo tutaanza kuongea.
Haya, acha tutegee. But Leeds wako poa.
So hat-trick ya pena mbili. Na kusema ukweli kasi hizo pena, by the way Leeds walikuwa na legitimate chance ya kuwin hiyo game.
Wangeshinda ama watoke draw. But wali deserve at least draw kwa hiyo game.
Walideserve.
Yeah.
So hiyo pia okay, hiyo si surprise. Kila mtu alikuwa anajua Leeds itasumbua. Alafu Liverpool haikai venye ilikuwa strong sana.
Sana sana hapo defense inakaa hivi hivi.
Van Dijk anaanza ku make mistakes na venye alikuwa solid.
Hapo katikati,
So tusiwajudge sana.
But ni game week 1 so hakuna kujaji sana. Bora tu alipata points 3.
Aya. Hiyo siku tukafunga City na West Ham na tukafunga siku na West Ham na Newcastle. So hiyo game ilikuwa ili expose to West Ham venye wana jokes. Jamaa Moyes itabidi nikaa amefutwa.
Last season ikuja kuisha pia alikuwa hivyo. Waliponea relegation walikuwa waende. Mimi nilikuwa naona wataenda. Nikadhani hii season watakuwa fiti but hata ndio inakaa wako much worse.
So hiyo game easy kwa okay, ilikuwa easy but West Ham haikai poa.
Newcastle.
Especially venye ilikuwa ni home game.
Haikai poa.
Aya, hiyo ndio
Ndio inakaa itakuwa timu ya kwanza kufuta coach vile mimi naona.
possible sana. Aya, from hapo tukaingia Sunday and kick off. 3-0 West Brom Leicester, pena mbili tena. Utasemaje kuhusu hizo?
Unaona hizi, unaona tu timu yenye tumetoka championship apart from Leeds.
Tunauawa.
Tunauawa tu.
Vardy pena mbili.
Na muongelele na ni top scorer. Sasa hizo nakishinda top scorer na golden boot.
Kusema ukweli tu naweza sema hizi pena zilikuwa different na za Salah juu Salah alikuwa cheza fiti sana, alikuwa sharp, movement yake ilikuwa poa. Hata hizo pena zikikaa haikuwa inakaa issue sana, but Vardy alikuwa chini hii game. Hakuwa do anything, hizo pena zilichange mambo sana kwake.
Niliona apart from penal kuna 0 shots on target.
Vardy mwenyewe
But bao mbili. So nashangaa ni start ya wapi?
Alikuwa chini. Although West Brom pia
Jokers.
hawakuwa na the best game hiyo siku, so walikuwa tu wa lose. Aya, game Sunday yenye ilikuwa cracker sasa ni Spurs na Everton.
Mourinho.
Nilikuwa surprise. Mi kwa predictions zetu nilikuwa nimesema Spurs itawin 1-0, but ilienda the other way, Everton 1-0. Unajua Everton walikuwa na hiyo start ati hawajawin kwa top 6 side kutoka sijui ni 2014 huko 2013.
Niliona kitu kaa hiyo, niliona kitu kaa hiyo.
So nilikuwa najua na hii ni season ya pili ya Mourinho, hii ndio season upata results.
Na alafu najua season ya pili ya Mourinho anaendanga vizuri.
But hiyo day, kusema ukweli, hiyo game hakuna hata moment moja yenye Spurs ilikuwa inakaa ni kama inaweza win hii game.
Typical Mourinho.
Haikukaa threat ever. Ai. Lakini wacha tutaongelea tu James Rodriguez, but huyo jamaa
Mimi nilikuwa naona nikaa itakuwa easy win kwa Tote. Mimi nilikuwa naona hivyo tu. Easy win kwa Tottenham. But ukiangalia hiyo game, ai.
Ilikuwa different sana na expectations.
Toto wako chini.
Hizo ilikuwa inakaa ni kama first half Everton walikuwa wanacheza bila kuinvolve Lewin. Ni kama walikuwa wanataka bao zikuje kutoka kwa wings bila kucross ama nini.
Richarlison na nani?
Richarlison Bete alikuwa very
Yaani game yenyewe hata hakuna mtu anafaa kuwa anashinda.
sijui ni walai. As in hiyo game ingeenda like venye ilikuwa inakaa juu hizo chances zote inakaa Everton wangekuwin ka 5-0 huko. As in Richarlison kuna time hata alipita kipa na akashindwa kufunga, zingine akakosa kupass easy passes. So Spurs walikuwa dominated hiyo day, hakukuwa ati hata haikuwa contest, like Everton walidominate hiyo game rahisi.
Unaona kama Mourinho atabaki? Sema by kitu kama November, December.
I think Spurs wataweka faith na yeye.
Ama ata improve.
Hata Spurs inakaa hiyo timu yenyewe hata Mourinho asipo improve kuna venye hiyo jina Mourinho imewachocha, like nikawa wata keep faith na yeye mpaka ikuwe ni too late, maybe ifike Imefika Jan, Feb huko wako out of top 10 probably.
Sasa wako namba 16 huko.
Maybe hiyo ndio kitu inaweza fanya mfute, but I think the first half of the season hata aki perform questionable atakaa tu.
Atatumia tu jina yake.
And then venye transfer window iko open, nasikia wamesign Reguilon mwenye alikwenda Man U, Bale kuna venye anataka kurudi, so maybe new signings zinaweza inspire wasee wa perform poa. So sidhani, okay, in my opinion sidhani kama Mourinho atafutwa haraka, although Spurs haikai poa.
To wait and see.
Wait and see.
Sawa sawa.
Hiyo ni Sunday. Monday, Sheffield Wolves. Ilikuwa so obvious that Sheffield hawako na chance. Tulijua tu Wolves itawin. But hii ni naweza sema ni surprise ingine kwangu juu nilikuwa naangalia stats za last season na naona strength ya Sheffield ilikuwa kutoka kwa defense. Unajua last season ule msee mwenye alifunga bao mingi Sheffield alikuwa na bao 6, akifuatwa na Lundstram bao 5. Hawakuwa wanafunga bao, strength yao ilikuwa kutoka kwa defense.
Ai. Defense. Ma clean sheet alisema akipata chance moja ama mbili wanafunga.
Ma clean sheet. Henderson. So saizi kama wataweza kufunga mabao na bado waanze kuconcede, wako kwa shida.
Baadhi wako pabaya.
Wako kwa shida.
Eh, ameanza kwa pabaya.
So we better hope hiyo ilikuwa ni one off game, but itabidi wa improve juu Wolves iliwa dominate sana na chances zao wakashindwa kuzifunga. Pia wali create chances poa but hawakuweza kuzifinish. So Sheffield, let's see pia. Aya, the last game. Kai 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 kai.
Kai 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 kai.
Kai. Yeah.
Chelsea Brighton.
If you know, you know, eh? Chelsea Brighton ilikuwa game ya mwisho
Tulingoja kuona Kai.
3-1.
But wote ikakuja tukapata ni Kaimenyi tu.
Hiyo kitu ilikuwa Kai, tunajua ni Kaimenyi na Linus Kaikai.
Kai najua ni Kaimenyi tu. Eh.
So hiyo game ilisha 3-1. Naweza taka sana mafans wa Chelsea watu contact, watu waambie nini ilikuwa ina happen hapo hivyo.
By the way, hapo kwa comments tupeni maoni yenu.
Yeah. Juu kwangu timu yenye imebaiwana na Kai Havertz, hata kama nani hakuwa, nani msimu mwingine Ziyech hakuwa na ZH, as in sikuwa na expect ati timu itakuwa na Timo Werner and then boy itoke kwa Zouma.
Juu Pulisic na Reece James.
Na Reece James.
Eh.
Mimi niko nangoja kuona magic.
Overall hiyo game uliona aje?
Hiyo game Brighton ndio ilikuwa the better team for ilikuwa tu ni bad luck.
Pia mi hapo naweza support. For the better part of the game, Brighton ndio alikuwa juu.
Ilikuwa ni bad luck tu, but Chelsea hawaku deserve your win. Hawaku deserve hata draw. Brighton ilicheza fiti na I think ni bad luck tu ilifanya nini, but anyway hivyo ndo kunaendanga Premier League, just lazima utake chances zako na luck inaweza kupeleka vibaya.
Eh,
But okay, anyway, games zilikuwa 8 tu, so that's it. Hii weekend inakaa sasa ndio itakuwa full week. Najua Vikika fan wa Man U na nyinyi mafans wengine wa Man U mlikuwa mmerelax hii weekend, but mjitayarishe sasa shida inakam kutoka hii weekend.
Tumeenjoy, tumeenjoy.
So hivyo ndo kulienda. See you next time tukipreview games za coming weekend. Alafu msisahau kusubscribe na kulike.
Hapo chini mtuandikie comments.